Sana watu, lakini wale watu wanaogopa sana serikali, hata wakiona county commissioner wanatoroka, na ni sababu ya historia. Ni historia. Watu wanauliza kwa nini hii Northern Kenya watu wanaogopa serikali. Ni kwa sababu ya yale mateso walipitia wakati wa serikali ya ukoloni na wakati wa serikali ya hayati Mzee Kenyatta. Walitesa, unajua ile story ya shifta na nini, so wakisikia serikali. So Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitumia hiyo ile kiboko ya baba yake na ile kiboko ya wabeberu, alitisha hii watu wa Northern Kenya. But I want to assure you, and the president will tell you, the people of Northern Kenya have always been and will always be with President Ruto and yourself and all of us. Nataka tu nimwambie ndugu yangu Liban, wewe ni katibu wa petroleum. Leo tuko Isiolo, lakini wewe ni katibu wa Kenya. Wewe ni katibu vile mimi ni waziri wa Kenya. So katika hii serikali, vile rais anasema, hata kwa cabinet, even how we employ our staff in our offices, it must reflect the face of the people of Kenya. So wewe ujue wewe ni katibu wa wananchi wote na serikali ya Kenya, lakini wewe pia ni kijana wetu hapa Isiolo, ni kijana mfugaji, ni kijana wa eneo ya NFD. Your Excellency, sasa utanikubalia kwanza nitambue tuko na mheshimiwa waziri wetu wa Agriculture and Livestock Development and Fisheries, my colleague in Parliament for many years, Honorable Linturi. Tumpigie makofi. Pia waziri wetu wa Labor ambaye alikuwa pia my colleague in Parliament, Florence Bore. Tumpigie makofi. Your Excellency, for the economy of the Republic of Kenya to grow and to be sustained, the security of our nation, both internal and external, must be right and must be secure. And myself and Professor Kindiki and the rest of us in the security sector, I want to assure the people of Kenya two things. One, and we don't tell the people how many security incidents we thwart every hour, every day in our country. We have put everything in place, our forces, every resources, and we will not stop at anything to make sure our country is safe and secure